Utaniua bwana.
Ah, ya, ni sehemu nzuri sana kwa kweli.
Umependa?
Sana, yaani nimepapenda.
Hapo wanakuja watu wakubwa, maraisi, mawaziri, vigogo, wabunge.
Mm.
Malofalofa wanaishaga kule getini kule, hawafiki huko.
Kweli?
Sasa unafikiri wanakuja makapuko hapo?
Sasa ulipajuaje? Ha?
Azia. Hii biashara zangu nafanya na watu wakubwa, vigogo wa serikalini, watu kama babako. Unajua ukitaka kufanikiwa lazima uwe karibu na watu wakubwa. Ya, ndio unaweza ukafanya biashara kubwa, unaweza ukafanikiwa.
Mm. Kweli. Ah, haki ya Mungu nikwambie kitu.
Niambie.
Babangu atakupenda sana na imani I swear atakupenda.
Kweli?
Kweli?
Sio maana nimekuleta hapa.
Atakupenda sana kwa sababu unajua yaani ni mtu ambaye anapenda watu wanaelewa, ambao wana respect, wana maisha ambayo style yake.
Unajua nina almost kama wiki mbili tangu nimekufahamu.
Yeah.
Lakini moyo wangu umekubali. Yaani wewe umenikomesha. Niko tayari unipeleke kwa wazazi wako, niwajue, na mimi nikupeleke kwetu wakufahamu. Serious, niko tayari kuishi na wewe.
Kweli? Nakupenda.
Wewe ndio kiboko yangu wazee. Unanikomesha.
Nakupenda sana.
Sawa sawa. Listen to me very careful. Nimekwambia unaleta 10 containers. Halafu zote unazitia matrekta. Hayo matrekta ndio muhimu huku. Mimi nishawaahidi watu, I sacrifice myself. Nishajitolea niwapelekee kule, wakifika wao mvua zinamalizika tena bwana. Matrekta yanataka kutumika. Ehe. Nataka mzigo uje mapema sana. Haya, thank you so much. Mefurahi sana. Ah, okay. Nisalimie Richard, eh? Okay, asante. Yes, my precious daughter. How are you?
Mm. I'm okay, dada.
Are you all right?
Yeah.
Yaani nimefurahi lakini nina wasiwasi wa kitu kimoja. Kuna nini?
Ah, niko okay.
Ah, hujawa okay. Hujawa okay.
Kweli niko okay baba. Unajua nikwambie kitu?
Eh.
Juzi, jana, mpaka leo asubuhi nilikuwa nakutafuta sijakuona.
Barabara.
Nimekumisi sijakuona, ndio maana niko hapa leo nimekukuta uko hapa.
Ah, kweli unaniambia?
Kweli.
Listen to me. Wewe nakujua from the bottom of your heart. Kuna kitu. Please tell me, tell me, tell me. Usiwe na wasiwasi wote, usiogope, niambie.
Ah, okay baba. Baba, uliniambia nikipata mwanaume ambaye ataweza kunilea na kunitunza kama wewe nikwambie.
Kwa hivyo umepata mchumba.
Ndio baba.
Ndio umefurahi hivyo? Ala, basi unanificha ficha nini? Tell me direct, straight ahead. Kuna nini? Kuna kitu gani? Ambaye atakutunza kama tunavyokutunza sisi wazee wako.
Ndivyo alivyoniahidi baba.
Kwa sababu unasikia mwanangu, kuna wachumba wengi wamekuja. Wengine nakutana nao mahoteli, wengine nakutana nao majiani. Mmoja juzi nimekutana naye Canada, rafiki yangu mmoja yule Johnson yuko Canada, anaye rafiki yake yuko kule kule, akanambia nataka kuoa wapi? Ah, naogopa kusema nikajua anataka kukuoa wewe. Lakini sasa nikasema wewe mwenyewe hujanambia na nimekupa ridhaa, umtafute mtu au ukimwona mtu au mchumba ambaye unaona ana deserve, ana resemble, sio jitu tu, uniletee. Kwa hivyo najua sasa hivi umempata, basi asante, mimi nimefurahi sana.
Mashule yamekuwa mengi sana. Juzi nilikuwa kwenye kituo kingine wanataka tani 30 za simenti.
We.
Tafanyaje? Nimewapa.
Lakini nakuhakikishia wafadhili watakuja. Sina muda mrefu wafadhili watakuja.
Nitashukuru sana kaka Wile.
Na wewe ulikuwa unataka milioni 1 ya
Madawati ndio.
madawati. Nasahau.
Kichwa kina mengi.
Geuia hapa bwana.
Asante kaka, nashukuru.
Yeah.
Yaani hapa Tanzania tukipata watu 10 kama wewe.
Unafikiri zinaongezekaje? Wewe angalia leo nimepigiwa simu, natakiwa Kongo, kuna malori yamekwama. Natakiwa Rwanda, kuna biashara nyingine kubwa kule. Halafu natakiwa Sweden, kuna truck zangu zimeshakuisha, natakiwa kulipa. Yote hii kwa sababu ya kutoa. Wacha nihangaike hii wafadhili waje watengeneze mambo hapa.
Mimi kwa kweli leo nimefarajika yani. Sikufichi kaka Wile. Langu kubwa ni kutakia safari njema.
Hamna neno.
Karibu bwana. Hapa ndo nyumbani.
Yeah.
Mimi jina langu naitwa Ahmed, ndo babake Radhia, na huyu Bi Rahma ndo mama yake, na yule Bwana Nasir ndugu yake, baba moja mama moja. Zitizame sura zao. Haya, sasa wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Kenny.
Kenny.
Kenny, yeah, Kenny. Kenny. Kenny.
Keni,
Yeah, Kenny, Kenny, Kenny.
Kenny, yule unamjua nani jina lake?
Huyu si anaitwa Radhia?
Radhia.
Yeah.
Unajua maana Radhia?
Hapana.
Jina la nahwu, ridhaa, yaridhu, ridhia. Huyu kaitwa Radhia. Na kama mambo yatakuwa ndivyo tulivyoyapanga, ndo utamuoa akuridhie. Na kwa muono wangu, jina lako la Kenny na Radhia hayakulingana, hayakuoana. Na kama una jina hilo huwezi abadan kumuoa.
Baba.
Nini? Nini kitu kwa mamako anaambia nini? Mimi hapa ndo msemaji mkuu, mimi ndo babako ndo kuzaa, huyu mamako mimi ndo ndokuzaa, na yule anaweza kusema kitu nasi, sio wewe. Usinibabaishe mimi. Mimi usinibabaishe, usinikere. Usinikere, manake mimi sijakukera we. Usinichafue mimi. Mimi nakutengenezea mambo yako wewe. Na namuuliza tena basi uzidi kununa. Nakwambia kama unataka kumuoa mtoto wangu ubadilishe jina.
Okay.
Okay, vipi?
Mimi haina tatizo hiyo, mara moja tu.
Uko tayari kubadilisha jina?
Haina neno mzee. Hata sasa.
Sawa. Basi kama uko tayari tubadilishe jina, jina lako litakuwa sawa sawa na babu yake. Huyu babu yake alomzalia mama anaitwa Msabah, na wewe nitakuita jina la Msabah. Jina la Msabah. Mnacheka nini? Mnacheka nini?
unaolewa na babu yako?
Ehe, anaolewa na babu yake. Na kama utakubali, tutafuata taratibu zote za mtu kubadilishwa jina. Wewe hunijui, mimi hapa ni mtu mkubwa bwana. I don't proud myself, sio kama najisifu, lakini mimi ni somebody hapa. Nataka kama utabadilishwa jina, dunia nzima ijue kama Ahmed mtoto wake kaolewa na Msabah. Umenifahamu? Asante. Msabah.
Baba.
Baba. Baba ndo nini? Mimi nikikwita Msabah unaitika labeka baba. Msabah.
Labeka baba.
Kakitako, kakitako, kakitako. Asante sana. Mimi nimekupenda wewe ni bright enough. Alafu yamekwisha mambo bwana. Sasa nitakuuliza jambo moja tu. Wewe baba Msabah unafanya kazi wapi?
Mimi ninashughulika na biashara za mbao kwa ukubwa, lakini si mbao hizi mbili tatu. Mbao na duka la mbao ambalo liko limejaa, nauzia watu mbao kwa jumla.
Barabara.
Ya, lakini pia nina transporters, ni msafirishaji. Nina lori zangu kama 20 hivi kwa kuanzia, lakini sifanyi hapa. Na trip Rwanda, na trip Burundi, DRC Congo na nchi nyingine hizi Kenya, Rwanda, napeleka mali huko zinarudi huku.
Barabara.
Niko vizuri baba.
Asante sana. Nimefurahi.
Jambo jingine nataka nikuulize, wewe ndo una malori yako, unakwenda huku na kurudi. Sasa kama utamuoa binti yangu, yeye umempangia kazi gani? Mipango gani umempangia?
Huyu mimi nakuhakikishia kwamba nitamheshimu kama mke na nitaishi naye kwa raha, mustarehe, tukisaidiana, tukishirikiana. Siwezi kumfanyia kumnyanyapaa ama kunyanyapaa. Hii nakuhakikishia nitaishi naye kwa furaha.
Sasa unasikia Msabah, huyu mtoto huyu Radhia hana shida yoyote. Juzi alikuwa analialia anataka gari, nimemnunulia gari moja Virosa, mamake nimemnunulia Benz, na hata angetaka ndege na uwezo wa kumnunulia ndege moja, mbili, tatu anazozitaka. Hana shida ya kitu chochote huyu. Huyu hapa hana matatizo. Umenifahamu? Kwa hivyo nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe utakapomuoa huyu utamwengaenga vipi? Utamuonyesha mapenzi gani? Nataka kujua mimi.
Baba, sio vizuri kumwambia mtu maneno kama vile tunajifaharisha.
Nani anajifaharisha? Kwani watu hawajui kama sisi tuna pesa? Hawajui kama mimi somebody here? Kitu gani? Mimi nakwambia usinijibu. Usitafute shari na salama ingalipo. Kama unakwenda kajitia kisimani, mimi nataka ulie ukajitia kisimani, ufanye kila unavyofanya. Lakini mimi huyu siwezi kubabaika. Mimi lazima nimuulize. Mimi siwezi, wewe huendi kutupwa tu kama junia la nazi bwana. Wewe unatakiwa bwana kama una habari. Watu wanagongana vichwa hapa. Sikwambii tu wananijia maofisini wote wanakuja. Sijakwambia. Sasa kama huyu riski yake imekuwa, basi lazima nimuulize, lazima nimhoji mimi.
Sikiliza Radhia mwanangu, hayo yote wanafanya kwa ajili yako, sio kwa sababu labda hatukupenda. Unajua mapenzi kiasi gani babako anakupenda, lakini yeye anataka ajue wapi unakaa, mwanao unapokwenda pawe pazuri, sio kama labda anachukia.
Ukatupwa tu kama gunia, basi namuuliza tena. Nataka unambie. Nataka unambie. Utamuenzi vipi mtoto wangu? Utamuonyesha mapenzi gani ambayo hapa mimi hayaoni? Kitu gani utamfanyia? Nataka unijibu.
Mzee, kwanza mimi naona uko sawa, huna hata haja ya kuchukia, na Radhia baba yuko sawa sawa. Kwa sababu hata mimi na wewe tukioana, tutakapopata labda Mungu atusaidie mtoto wa kike mzee.
Barabara.
Siwezi kumpeleka mtoto wa kike. Hili ni somo. Huwezi kumpeleka mtoto wa kike. Lazima kuwe na security, ujue huyu mtoto akienda huko anaishi vipi.
Barabara.
Uko vizuri mzee kunihoji.
Sasa.
Mimi kitu ambacho nimefikiria cha haraka haraka, nilivyomwangalia huyu anapenda watoto wadogo.
Sana.
Mimi nina kituo kile cha watoto wadogo daycare. Nikasema mimi naweza mkamkabidhi huyu akiendeshe.
Akiendeshe vipi? Akiendeshe akufanyie kazi au akuendeshe vipi? Mimi mbona sijakufahamu?
Sia cha kwake.
Kinakuwa chake. Basi nilikuwa sijafahamu ati. Sijafahamu. Mr. Msabah vipi? Niambie kitu kiwe understandable. Black and white. Unaniambia kama kitu unachokimaliza kitakuwa chake. Sawa sawa.
Kituo kitakuwa chake baba.
Hamna matatizo.
Na pia atakuwa amefurahi.
Sawa sawa.
Lakini bado pia naangalia kama naweza, ni shida yangu waishi kwa raha. Au kupenda Radhia, ungependa malori?
Hapana, lakini
No, you just mention. I just want you to be happy. Yeah. Yeah. Au nifungue hotel, anything, you just mention.
Kesho, kesho.
Kesho, kesho.
Asubuhi. Asubuhi.
Haya, tunaweza kukiona?
Anytime. Kwa sababu ni kituo changu, anytime. Hata sasa tunaweza tukaenda.
Sasa tusende, ndio tulikuwa tunapanga. Tutaondoka sisi kesho, mimi, mamako na mama, au hutaki kwenda?
Nataka nikaone.
Na ndugu yako, maana huyu ndo ndugu yako. Huyu ndo anamaliza mambo yako. Basi bana, asante sana. Kesho asubuhi tutakwenda kuona hatua uliofikia. Asante sana.
Kituo chetu ndio hiki. Nimejitahidi hapa ndio nimefikia mwisho. Kwanza mpaka kufika hapa katikati nilikwama, ikabidi niuze mpaka lori zangu mbili ili kuweza kumalizia, lakini nimechemsha. Lazima niwe mkweli. Nikajaribu nitafute mkopo nimalize, nayo imekuwa process ndefu sana. Nahitaji kama milioni 50 niweze kumaliza na kuweka madawati. Kikweli mtoto wa kiume nimekwama, manake naona nitazidi kuuza malori yatakwisha.
Sasa hii sehemu ya nyuma ya kituo mali ya nani?
Huku ya kwangu mzee, niliinvesti yote ya kwangu hii.
Naam. Ni yako? Sasa. Wonderful. Yaani tumeona kila kitu. Mimi nimeona kila kitu with my naked eyes. Mama yako Birahma kaona, shemegi yako na mtarajiwa wote wameona na tumefurahi sana. Nipe checkbook yangu. Mimi sasa hivi nakuandikia milioni 50 cash, uende ukachukue, na nataka uifanye kazi in a quick speed.
Baba yake, lakini kwa nini usimwongezee na 20?
Tumpe ngapi?
Ziwe 70.
70.
Yeah.
70 millions. Tunakuandikia sasa hivi na utakwenda kuzidraw. Sisi tunataka kazi imalizike kwa sababu tunafanya jambo la uhakika. Sisi, mimi hasa Ahmed, sipendi kudanganywa, mimi sipendi kubabaishwa. Nikimuona mtu huyu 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 hawahi. Mimi hawahi na mke wangu hawahi, na we Nasiri ufate nyayo zangu hivyo hivyo.
Asante sana mzee. Unajua naona aibu kumkabidhi kituo akijakwisha. It's shame.
Hey.
Bosi, mimi nimetoka ile safari ambayo ulikuwa umenituma na cha kushangaza wale watu wamekataa kabisa kuniruhusu kuongelea masuala walikuwa wameniagiza.
Umewambia kwamba mimi ndiye baba mkwe wa Ken?
Ndio bosi, nimwambia, lakini wanasema hilo jina la Ken ni jina geni kabisa masikioni mwao.
Impossible. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Ken hawamjui?
Yeah, mimi nahisi ulivyonifahamisha ndio nilivyofanya na nilionana nao ndio wameniambia hivyo. Sasa sijui labda kama kuna mwongozo mwingine bosi, mimi nitafanya.
Umeonana na viongozi wa pale wote?
Yeah, nimeonana na uongozi wa kile kituo.
Mimi nafikiri umeonana na mtu ambaye hahusiki na mambo hayo au hahusiki na shule hiyo. Sasa katika kusazisha, kesho nipangie kazi zote, lakini kazi ya kwanza twende kwenye kituo cha watoto tukaone.
Sawa bosi, mimi nafikiri nitafanya kama ulivyoniagiza.
Babangu, mimi kweli kwenye shule yangu na ujenzi, lakini kwa sasa nimesitisha. Na jana kaka alipokuja mimi sikumruhusu kuingia humu ndani kwa sababu simtambui. Simtambui kabisa. Na huyo Ken ni nani?
Keni ndiye mmiliki wa kituo hiki.
Hapana ndugu yangu. Mimi sifahamu Ken. Mmiliki wa kituo hiki ni mimi pamoja na mume wangu. Sasa ukiniambia habari ya Ken, mimi Ken simtambui.
Samahani anti, labda nikueleweshe kitu kimoja. Sisi tulikuja hapa wiki iliyopita.
Ndio.
Tukiwa mimi, babangu na mamangu pamoja na assistant wetu. Tulivyokuja hapa, tuliangalia ujenzi. Ken alisema kwamba tunatakiwa tumpatie pesa ili aweze kumalizia ujenzi na hichi kituo kwamba ananikabidhi mimi kama mchumba wake. Sasa unaposema Ken umuelewi na wakati tulikuja hapa, yani sielewi yani.
Ni kweli. Mimi huyo Ken mnomtaja nyinyi, mimi sifahamu. Mimi kwenye shule yangu bado naendelea na ujenzi, ila kwa sasa nimesitisha. Unafahamu eh? Mimi ninomkumbuka aliyekuja hapa wiki iliyopita. Kuna kaka mmoja hapa anaitwa Wile, anakuja mara nyingi tu hapa shuleni kwangu, na akija anapenda sana kukutana na wanafunzi, anawapa misaada. Nimefahamu? Vile vile kaka Wile mimi akanitambulisha kwamba ana kituo na yeye kama hiki huko kwake. Nimefahamu? Akanambia kwamba ataniletea wafadhili. Na hiyo siku mlokuja nyinyi, mimi kwa kweli nilifurahi sana. Lakini hamkuja hapa.
Tukakutana kiofisi tukaongea kuna nini, kunachoendelea kitu gani, kuna hivi kuna hivi. Mmezunguka zunguka tu huko, mmeishia huko wenyewe, mlipotoka mmeenda zenu. Kaka yule akaja hapa mimi akaniambia kwamba kwa kweli wale watu waliokuja nao wamefurahi, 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 wamefurahi. Tena wamefurahi sana. Kwa hiyo tusubiri msaada utakaoletwa. Mimi leo lengo langu kwamba ndo mmekuja mmeniletea huu msaada. Sasa nashangaa hapa mnanieleza nyinyi kwamba sijui milioni 70 kituo, kwamba sijui wewe ni mchumba wako, sijui ukabidhiwe kituo. Manake kwa kweli sifahamu. Sifahamu kabisa.
Haiwezekani.
Ngoja nimpige.
Impossible, haiwezekani.
Bosi, mjini hapa changa la macho hilo.
Naam.
Sio kweli bana, Ken hawezi kufanya kitu kama hicho.
Inawezekana ikawa hivyo.
Na kama tumetiwa changa la macho, yule jamaa katumia ubingwa mkubwa sana. I've never seen. Mpigie simu, tutajua sasa hivi.
Unasema kwamba ulimkabidhi cheki ya milioni 70. Je, alikuonyesha nyaraka yoyote kuhusu hiki kituo? Kwa sababu mimi nina nyaraka zangu.
Sisi hajatuonyesha nyaraka, lakini mimi nimemwamini mwanangu.
Hapana ndugu yangu.
Mimi nilomwamini mwanangu na hawezi kuniambia uongo. Radhia, hebu mpigie simu. Sasa unalia nini? Sasa unalia nini?
Simu haipatikani baba. Ken hawezi kunifanyia hivi.
Asikufanyie kwa nini? Kashatutapeli. Kwa nini? Na rai alokutumia kubwa, katumia ubingwa mkubwa. Kanighilibu mimi nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza bwana, nyamaza, nyamaza. Sisi tutafanya kila mpango, tutamtafuta na inshallah tutampata. Pull down, pull down, pull down. Radhia, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Asante. Ngapi? 11. Haya. Siwezi kupata mfuko wa kutofautishia nibebe huku na huku.
Habari.
Nzuri tu, habari yako?
Safi, nikusaidie?
Asante, nashukuru. Nashukuru.
Utaki. Mwanamke mwenye maadili ya Kiafrika.
Umesemaje?
Nasema mwanamke mwenye maadili ya Kiafrika yuko tayari kuchosha mwili wake hata panapo msaada, si ndio? Unajua kwa nini? Makazi magumu magumu haya yote unaona kwamba ni lazima wewe uyafanye: kufua, kuosha vyombo, kukata kuni, kupika. Na hata kama ukichoka kama ulivyochoka sasa hivi, mtu hawezi kujua kama umechoka. Unajua unafanya nini? Unaficha kwa tabasamu fupi kama unalonipa sasa hivi. Nikikuangalia nione huna shida, hujachoka, kumbe umechoka hapo hata kutembea kazi. Sikulaumu, lakini kwa sababu ndivyo ulivyokuzwa, ndivyo ulivyofundishwa. Pole.
Kaka.
Yeah. Nisaidie. Sinakusaidia tu. Sio dhambi. Umekufa kwani?
Hapana.
I'm just trying to be a gentleman.
Thank you.
Maneno yake na muonekano wake vilinifanya nishindwe kujizuia kufanya lolote alilotaka kulifanya. Aliweza kuiteka akili yangu.
Mama za muda.
Huyo aliyekuleta nani?
Mama, huyu ni mtu tu kaniomba nisaidie kubeba mizigo, nikamwambia sawa.
Wenzio huwa wanaanza hivyo hivyo.
Mamako hakupenda ujio wangu, sio?
Hapana. Unajua mamangu ana hofu na kitu kimoja. Toka mume wangu afariki sio muda mrefu sana.
Ah, mamako alifariki?
Yeah.
Pole sana.
Asante. Kwa hiyo nikapata mirasi milioni 25.
Huh? Mira?
Milioni 25.
Okay.
Sasa baada ya kupewa hizo milioni 25 tunabishana na mama. Mimi namwambia mama, ili hela tuiendeleze, nifanye biashara. Mama ameng'ang'ania nataka yani nyumba yetu iwe na muonekano mzuri. Naambia nyumba kuwa na muonekano mzuri, alafu sisi hatuna maisha mazuri, sio kitu kizuri. Lakini si unajua mama zetu anataka tu, anahisi na yale maisha ya zamani tu, anang'ang'ania tuweke fence, sijui turekebishe. Basi imebidi hela niweke tu ndani. Hela imebidi tuiweke tu ndani.
Ipo tu.
Kwa hiyo mpaka mimi nikubaliane na mama kitu gani cha kufanya ndio tuanze kufanya. Kwa hiyo siwezi kutoa hela bila mamangu kutoa go ahead, na ndio mtu ambaye siku zote namtegemea.
Ah. Kwa hiyo hela mmeziweka.
Ya, sasa unadhani nitaanzia wapi? Kwa hiyo bado tukifikia mwafaka tutajua tunaanzia wapi.
Wala usisumbue hiyo. Iweke tu. Cha kufanya, mamako ana akili sana.
Kwani
Hakuna mama anapenda kuolewa mwana mtoto wake amuone anaolewa na mwanamume fala. Kila mama anataka mtoto wake aolewe na mwanamume mwenye nguvu. Anasali sana eh?
kiasi.
Eh bana, naanza na kuzungushia ua wote ile nyumba.
Pardon?
Eh bana, nasema hivi, nazungusha ua wote.
Really? Serious?
Eh bana lile. Hivyo unanichukulia, unaona kwamba uko na mwanamume fala eh? Mimi niko vizuri. Eh bana, katika wanaume wako vizuri, mimi niko vizuri. Ni sukari mimi. Niko sawa. Mimi mwanamke kwangu anatakiwa ale raha. Kama sina hela naachana naye. Yaani kama mimi sina hela kwanza sikufuati kabisa. Sina sijui eti sijui tuishi kwa raha na shida. Mimi sio mzazi wako, mimi ni mwanamume. Unatakiwa ule raha. Kwa hiyo nitaanza na kuzungusha ua.
Baby.
Ukishaisha yeye anakuja anakaa pale. Wewe tafuta kiwanja na kujengea. Una kiwanja?
Hapana.
Sasa unaishije una hata kiwanja? Wewe mwanamke wa aina gani?
Nelson.
Wewe tafuta kiwanja sasa. Si unajua madalali? Tafuta kiwanja sehemu nzuri.
Nelson.
Tafuta kiwanja kizuri kikubwa. Sio cha kujenga kibanda. Tafuta kiwanja cha kikubwa. Unaweza ukajenga nyumba ukaweka na majani ukapanda garden.
Nelson. Unajua yani unanifanya nijione kama mwanamke wa tofauti. Are you serious?
We ni malaika sasa hivi, maisha yako yamebadilika. Umekutana na hela ana kwa ana. Tafuta kiwanja na poromosha nyumba yako unakaa hapo. Mama namzungushia ua, naanza kishukutwa namzungushia ua.
Nelson, unajua unaniambia vitu ambavyo mimi
Yule mama hata kama hanipendi nitampenda, atanipenda tu. Yule nataka nimpeleke check up, sijui sukari, sijui moyo, akikaa na menu yake. Leo samaki, kesho kuku wa kienyeji, kesho kutwa sijui vitu gani vya kubanika huko. Aishi kwa starehe.
Nelson, unajua yani unanichanganya, sijui hata nisemeje.
Lili umezoea wanaume malofa. Mimi ni kifaru.
No, yani
Kama ni kule Arusha Mererani, mimi ni kifaru, ni tembo.
serious. Unajua utamsurprise mamangu.
Yule atakula raha mpaka anakufa.
Sasa huyu ndio fundi mkuu.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Na kuna saa mimi naweza kuwa sipo. Si unajua mimi niko busy.
Okay. Yeah.
I'm a busy man.
Okay.
Kwa hiyo ndio atakuwepo huyu.
Okay.
Sawa.
Karibu.
Asante sana mama. Sawa sawa.
Anajenga mpaka magodown, magorofa.
Okay.
Yuko vizuri.
Licha magodown, yani mama ninavyokuambia mimi ndo naitwa fundi masaibu. Majengo yote ya mjini nimesimamia mimi. Kwa hiyo kitu kama hicho mama, ondoa shaka.
Okay.
Yani usiwe na wasiwasi mama.
Haya, asante.
Nenda kacheki mafundi wako bwana.
Asante, asante, asante sana.
Haya.
Ehe, jamani. Naona mambo safi kidogo. Basi kazi basi muda naona muda umeenda.
No, yuko vizuri. Na madigrii amepata India kule mambo ya construction.
Hata kitambo kwa mfano kama hapo unaona hapa.
Aliweza kuniingia mimi, hata mamangu mpenzi. Mamangu aliamini ndiye mwanaume pekee ambaye angeweza kunifaa katika maisha yangu.
Mama, kuna tatizo limetokea.
Okay.
Ni kwamba bosi ametuma milioni 15.
Milioni 15? Ah, mbona nyingi sana?
Sana.
Kuna tatizo gani limetokea?
Unajua mama, ngoja nikuelezee ukweli. Kama unavyoona matengenezo ya fensi pamoja na marekebisho ya nyumba yana karibu takriban milioni 17. Lakini vile vile mama, kuna vitu ambavyo vile vile vimetolewa. Umeona mama? Kuna mchanga, kuna simenti imeisha, kuna mashine ya matofali nadhani unaifahamu nayo imeharibika. Isitoshe vigae na vingine vingi tu. Lakini hata hivyo bosi wakati naongea naye ameniambia kwamba utakaponipa pesa yeye atakurudishia mama.
Haya, subiri kwanza. Hello? Hey, baby. Eti kuna ule fundi wako hapo umemtuma aje achukue hela. Mbona nyingi sana lakini? Eh. Ah. Okay. Haya, poa. Baadaye. Mama Nelson anasema kwamba yuko benki anafuatilia cheki yake bado haijamachua.
Be.
Kwa hiyo ikimachua tu atuletee hiyo hela. Sasa anahofia ujenzi usije ukasimama, kwa hiyo ameomba tumpe huyo fundi wake hiyo milioni 15. Alafu yeye ataturudishia. Wewe unaonaje? Tumpe au?
Sawa, mpe.
Haya, subiri kidogo.
Ah, mna wasiwasi.
Sogea hivi kidogo.
Sawa.
Mama. Nelson. Nelson. Mama Nelson katubia. Nakwambia tena Nelson katutapeli hivi hivi. Mama. Ui. Nimeathirika. Mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Mama, hata mtu wake apokei. Mimi mgeni wa nani mama? Yesu. Nelson, Nelson. Mimi Nelson kweli mama. Yesu. Mimi sijui. Mama, tumeathirika. Oh. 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 Siamini. Siamini.
Dereva hajaumia kabisa. Ni ajali.
Pole sana. Like really, what were you thinking? Didn't you see me coming out?
Dada,
Don't dada me. You've destroyed my car.
I was on my right side.
That side.
I was on my right
What right side? Is this where you're supposed to be moving from? Sio kosa la kwangu.
Hey.
Ah, get out, get that thing out of here. Sio kidogo, this is my car which is destroyed. Sio kidogo. You know? This is my car. No, seriously. Who just does? Just get out of here. Get out of here is what I say. Just does that.
Jana nilikwambia watumie Max Insurance profile yetu, ulifanya?
Ndio boss.
Sasa I have an appointment with the CEO of Blocks Insurance mchana.
Yeah.
Nategemea utakuwa umemaliza mikataba zile zote.
Yes boss.
Okay?
Yeah.
Good luck.
Zabu. Zabu.
Eric Ford. Eric Ford. Mmemuona Eric Ford.
Bana, kwanza hilo jina la Eric Ford achana nalo. Mimi hapa najulikana kama Derek.
Wewe
utachelewa wewe. Utachelewa sana wewe. Kila siku nakwambia.
Haya, walini mjini?
Na wiki.
Hapana. Yaani una wiki moja hata kunitafuta rafiki yangu?
Hapana. Kuna mtu namfuatilia. Kuna kondoo yuko sawa sawa bado kuchinja tu sasa.
Acha.
Sitaki maswali. Kuna kazi nataka unisaidie.
Kazi gani tena?
Mimi ndio master plan, usiniulize maswali. Subiri uelekezwe.
Safari hii pasu langu.
Kula utakula. Kwani usile? Utachelewa kweli wewe.
Kosa la defense
ni goli.
Haya baba, haya baba.
Okay, let's go direct to business. Umeionaje proposal yetu?
Well, ipo reasonable. Ila nataka kujua, how are my employees going to benefit from you?
Actually tumekuwa kwenye hili soko kwa muda mrefu sana.
Okay.
Na fees zetu ni refundable. Sioni kama kuna kitu cha kuhofia.
Okay. Unasema?
Samahani, wapo hapo nje wanakusubiri.
Excuse me sir, samahani. Nimepata matatizo kidogo, nakuja. I'll be right back.
Sogea. Sogea.
Excuse me, excuse me,
Mnapeleka wapi gari langu? What's happening?
Tunafanya kazi yetu auntie.
Kazi gani? Because this is my car. Tatizo ni nini?
Auntie, si unaona gari imegongwa? Si unaona?
Jamani, hii si kitu cha kuongea tu. I mean, I will fix it. I had an accident this morning and I had no time to fix it. Like, I will fix it.
Sawa, lakini huwezi kutembea gari. Twende tukaongelee kituoni, sawa? Haiwezekani unatembelea gari bovu.
Jamani, hiki ni kitu cha kuongea tu. Tunapelekana kituoni.
Tutaenda kuongelea polisi auntie.
Kaka, I'm a very busy person, unaona? This accident happened in the morning and I haven't had time to fix this. I promise you I will fix it as soon as I finish with this meeting.
Hapana, sheria inafuata mkondo wake. Twende tukaongelee polisi.
Kaka, this is you and me.
Uko busy, hauko busy utajua wewe.
Okay, how much do you want? Unataka shilingi ngapi?
Unataka kutoa rushwa, si ndio?
No, it's not what I mean.
Unataka kutoa rushwa.
No, nisikilize. Nisikilize kwanza. Mimi naweza kukupa whatever you want. I will go and fix this car as soon as I finish with this meeting here. I promise tomorrow it will be perfect.
Sasa uko unakwenda siko.
Nakuomba tu unisaidie kaka, kweli.
Nyanyua gari. Nyanyua.
Nisaidie please.
Nyanyua gari. Hapana, unataka kutupa rushwa.
Nisaidie kaka.
Unataka utoe rushwa.
Zabu kijana wangu.
Ah, Papa Delki.
Na yele susu.
Eh?
Na yele susu.
Umeingia lini Tanzania?
Ajua vile najua.
Eh?
Francais, Congo, Arusha, Thailand.
Eh? Eh?
Unajua mimi ni mtu ya ndege.
Eh?
Uko na problem gani?
Kuna huyu anti hapa amegonga, anatembelea gari bovu. Tunaambia tuende kituoni, anatuletea maneno mingi.
Hatari.
Gari bovu anatembelea.
Habari yako?
Salama.
Shida gani?
Unajua, I had an accident earlier today and I'm trying to explain to your friend, lakini hataki kunisikiliza, hataki kunisaidia.
Subiri. Subiri. 10 minutes. Sabu.
Papa Delki.
Pardon, eh? Pardon. Msaidie dada.
Huyu ndio Papa Delki alikuwa anakuambia. Tajiri wa madini alikuwa nje. Rafiki yangu anapiga simu.
Msaidie dada. Msaidie dada. C'est fini. Je m'appelle Derek.
Barbara Mlenga is my name.
Uko unafanya kazi gani?
Nina ofisi ya fashion.
Oh, fashion. Uko na mbongo? Ufai wote.
Yeah, that's a good idea. Lakini inatakiwa we sit down and discuss it in detail. Right now kweli nimechanganyikiwa. Oh, thanks. Asante, I'll call you. Ukipigiwa simu na mtu mwenye accent ya Kikongo, iunganishe kwangu haraka haraka. Usimuulize maswali, sawa?
Okay, sawa madam.
All right. Okay.
Okay.
Unajua mimi nimekala sana Ndola, Kitwe.
Wow.
Juu nilikuwa nafanya ile business ya Dandash.
Okay, what's that?
Dandash. Kopa.
Oh, huh. So you are the one the government is looking for.
Mimi sijui.
Lakini unajua kwamba it's illegal, si ndio?
Mimi bana Bakongo sijui.
Wewe mtapeli wako. Anyway, it's so good.
Nimeangalia ile business yako. Haiko mkubwa kama Kongo.
Ndio, so unajua mimi na vision ya ku-establish biashara zangu mpaka Dar es Salaam, God willing, even nje. Yeah, lakini pesa. Hakuna pesa, so it's really
Kama napatia makuta kwenye business yako na kwa moya iko bie?
Yeah, you're welcome. As at now, I'm open. Iko vizuri.
Partner.
Yeah, it's fine. Depends also.
Dola 100,000 for start.
No. What?
Dola 100,000.
Hivi wewe unaniambia unaweza kuinvest dola 100,000 kwenye biashara zangu?
Barbara, niko na makuta mingi.
Hivi wewe unaniambia una dola 100,000 hapa Arusha?
Dola 100,000 iko fasi ya wote.
You lie. Serious?
Dola 100,000.
Like, are you for real? This is too good to be true. I mean, we can start any day. When can we start?
Umetomboka tomboka sana.
No, because I'm excited, really. Unajua, hiyo it's a very good idea. Tunachotakiwa ni kuweka kila kitu kwenye black and white. Mimi nataka kuweka kwenye contract. Unajua, sign mkataba na tunaweza kuanza any day, any day. Kwani mimi niko tayari. So unajua mimi I'm a woman of action. Nataka, oh.
Binanga pasi nini sheri mama. Ngaina na sela nini maswa sulema. Na leki nini mama. Niko na problem.
Problem gani hiyo?
Kamio.
What's that?
Gari.
I thought you didn't have the money here. Unataka kununua gari?
Naweza pata hiyo kamio munono ina fit fasi yangu.
Ah.
Sio ile ya fo, ya fasi yangu.
Usijali, hapa pana magari mazuri, mazuri sana. Yanaanzia kama 35 to milioni 40 hivi.
Keba nayo.
Nzuri sana. Wewe unaiweza hiyo.
Kama natoa hiyo hiyo kwenye ile 100,000 na kwa bie
What are you trying to say? Unataka kupunguza hiyo hela ya business?
kidogo.
Hapana, Derek, hiyo sio nzuri sababu si unajua tunatakiwa kuiweka ile 100,000 yote kwenye biashara, si unaona? And then
Basi wacha niitishe ingine kutoka Congo, alafu business tafanya next week.
no. Okay, sasa sikiliza. I have a better plan. Wewe njoo kesho tuta sign mkataba, utanipa ile 100,000, dola 100,000, nitaiweka kwenye account ya kampuni, si unaona?
Yeah.
And then mimi nitatoa ile milioni 40 T shillings nikusaidie.
Sheri kokende liboso eza kokomate.
What's that?
Nasema umefanya vizuri, kwa business nzuri. Na wewe uko bright, juu vile uko na akili mingi.
Habari yako?
Mzuri. Parfait yako eh? Iko bien.
Asante.
Najuaga. Ndo mavitu yangu hiyo. Francais.
Karibu sana.
Sana mzee.
Tuendelee na kazi.
Sana mzee.
Karibu. Karibu sana. Yeah, so tuendelee.
Business?
Yeah. Wow.
Kama probleme.
Come again?
Shida gani?
No. Hakuna tatizo. Actually, tuendelee. Kindly sign here for me. And yeah, here's the pen. And yeah, this one too. This is your copy.
Okay.
And this is mine.
See?
Thank you very much. And here is the parcel I promised. Partners?
Ya solo, ya solo. Unasema? Muko tayari? Nazoyo. Nazoya, nazoya. Nazoya. Sikoyo. Nazoya, nazoya, nazoya. Nazoya. Nazoya master.
Kuna tatizo?
Munyota yako iko bie. Nimepata mutuka.
Ah, really? Ah, that's not nice.
Ukuye hotel. Tuikale pamoja, tukule, tupige masanga. Tukuye pamoja, tufurahi.
Hakuna shida, hakuna shida.
Mukuye. Mwah.
Aya. Okay, really. Barbara, you're a genius. You're a genius. Thank you. I'm a genius. I'm a genius. Okay, I don't need you. No! No!
Habari zilizotufikia hivi punde, mtazamaji, ni kuhusiana na mmiliki wa Ladies Fashion Miss Barbara Mulenga kutapeliwa kiasi kikubwa cha fedha na mtu anayedaiwa kuwa ni raia kutoka Kongo. Huyu hapa Barbara akielezea kisa kizima.
Ni kweli kabisa, tukio hilo limefanyika, ila nimesha report polisi. It seems like mtu huyu ni mzoefu, he's used to doing this, anawatapeli watu wengi. Ni mnene na kitambi na nywele fupi kama unavyoiona kwenye picha on your screen. And if anyone thinks they know this person, please don't hesitate to contact me. Na wewe uliyenitapeli, I promise you, nitakutafuta kwa gharama yoyote na nitakupata. That's a promise.
Sasa uko naenda tafuta nini tena Arusha mwanangu?
Mama, nahisi hunielewi. Yaani natamani ungekuwepo wakati habari inaonyeshwa. Maana yaani huko Arusha amemtapeli mdada gani huko sijui mamilioni ya mahela. Kwetu sisi ilikuwa ni trailer.
Eh?
Yule dada pale wakati kwenye habari wanaonyesha wakaweka namba ya simu, nikachukua yule dada nikampigia. Yule dada amepanic, anaongea kama anataka sijui kufanyaje. Akaniambia basi acha nikutumie hela uje. Akanitumia hela kwenye simu yangu, akaniambia nikate tiketi kesho niende. Kwa hiyo acha nikamsikilize, nikiona vipi vinaeleweka nitakaa, nisipoona kinaeleweka narudi.
No. Bwana yule mi sina taha mnaye. Sura yake na mwenendo wake na mazungumzo yake. Kumbe ni mbaya yule baba, mbaya kama njaa. Siku ile nakwambia kajichangamsha hapa kama katiwa ndimu. Kicheko nakwambia hapa cha kuchana shati. Hey, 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 hey. Kumbe si lolote si chochote. La, ama kweli. Sasa eti alikupa nini yule mpaka akaja kututapeli sisi?
Ah, mama. Swali gani hayo? Mimi nikajiandae nilale.
Ndio mahaba ni uwe hayo.
Lakini mama naye si ulimpenda hapa, akikuletea kuku unashangilia au kwa sababu ilikuwa kwangu tu?
Mimi nisingemjua bila wewe.
So,
Haya pia.
Sawa, karibuni.
Karibuni.
Asante.
Make yourselves comfortable. This is home.
Asante. Nyumba yako nzuri sana.
Ah, umeona?
Eh.
Nzuri. Hii ni ikulu au castle?
It's just an ordinary house.
Unaishi peke yako?
Yeah, with these people.
Mimi nahisi hata haikuumi kuibiwa.
Bila shaka wewe ndiye Lily.
Yeah, ndo mimi.
Mpole kama sauti yako.
Ah, jamani.
Okay.
Karibuni. Asante. Kazuri.
You want me to help you? Yes. Come in.
Kwani haya mapambo? Mimi najua matunda yao kwa ajili ya kula.
Kula. Kula tu.
Okay. Baba. Tunawezaje kumpata Ken? Na hata tukimpata, tunawezaje kumkamata? Kwa sababu hatuna vithibitisho kama ametufanyia hayo matukio.
Haya. Unajua baba anavyothibitisha. Yeye aliingia naye mkataba. Kupitia huu mkataba si pia tunaweza kumshtaki.
Baba,
Najua tutapata tabu sana kumpata, ila tutamkamata. Where there's a will, there's a way. I mean, kumkamata will not make him regret doing what he did to us. I want him to feel the pain that we felt when he did that to us. I want him to regret it. And that guy.
Oh, unajua mpaka sasa kama yuko bado hapa Arusha?
No, don't think so.
Sasa tutampataje kama yupo kwa Arusha? Na tutajua yuko wapi?
Inaonekana he's not doing this business alone. It's a very big business. I think it's a big company. He's got people he works with. I remember the first time I met him, he gave a lot of money to this man. This man seemed to know him very well. That's where we'll start from.
Do you know him?
Not really, but we'll find him.
How?
Arusha is a very small town, and I live in Arusha. We will find him.
Kama umejiamini na tunaweza tukampata sawa.
Tuko hapa kwa ajili yako baba, kwa sababu wewe ndio mwenyeji wetu na naamini tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo tunaweza kuanzia hapo.
Kuna mtu nataka kumpigia simu. You help us.
Okay.
Mambo?
Poa.
Wazima? Anko samani? Ano.
Mimi?
Samani nakuomba. Mambo vipi?
Safi vipi?
Poa. Sasa mimi ni mgeni kidogo hapa Arusha. Natokea huko nimezunguka zunguka, lakini lengo langu nataka kwenda Njiro, lakini sijui njia. Kwa hiyo nilikuwa nataka unisaidie mpaka yaani unielekeze njia.
Unataka kwenda Njiro?
Yeah.
Sasa unanyoka na hii barabara. Sawa eh? Ukifika kule mbele, sawa, kwenye ile kona pale utaenda hivi, utakayokuta barabara kwenda hivi moja kwa moja.
Mimi sikia nikwambie kitu.
Sawa?
Kwani huwezi kunipeleka mpaka Njiro?
Nikupeleke? Unaona niko kazini lakini.
Mimi nitakupa hela.
Utanipa hela taxi.
Yeah. Hakuna shida.
Chana njaa.
Wewe usijali, nitakupa na Usikonde bana, escort kama inawezekana.
Sasa hiyo sisi tuna mafamilia. Wanangu. Zali.
Tunaenda wapi dada?
Huku kuna watu nimekuja kuwachukua ha? Tunaenda nao huko na wapi? Njiro.
Sasa tunaishia kule njiani tukiona kuelekea.
Tunachukua tu tunaenda, haina shida. Sasa hivi tunaenda.
Sasa unaenda wapi?
Okay.
Dada. Dada. Auntie. Auntie. Sasa
Fuata maelekezo.
Sasa ni nini jamani?
Unamfahamu dada? Sasa sikiliza. Nataka utuambie, maana unajua kila kitu mlichomfanyia. Mwenzio yuko wapi?
Sio mimi.
Sitaki maneno mengi.
Sio mimi kabisa. Mungu
Nataka utuambie mwenzako alipo. Ongea ukweli kabla hatujakuminya.
Yuko Dar es Salaam, sio mimi. Najua. Kweli, kweli Mungu wangu, mimi sija.
Utakuminya.
Sawa, basi. Basi nishawaambia.
Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Ndio. Tuna safari ya Dar es Salaam.
Lakini mimi sijui kitu kuhusu Dar es Salaam.
Hata mimi sijawahi kufika Dar es Salaam hata siku moja.
Ladies, our main aim here is revenge. We need to recover everything that he stole from us. We need to leave him with nothing just like he did. Tusiwe na wasiwasi kuhusu Dar es Salaam. Mimi najua wapi pa kufikia. Ila tunahitaji mtu.
Mtu gani?
Tunahitaji msichana. A very attractive and intelligent young girl to seduce Derek.
Kenny.
Nelson.
Yeah, huyo huyo, no doesn't matter what you call him.
Sawa. Sasa huyu msichana mzuri tutampata wapi?
Najua mtu.
Yuko wapi?
Dar es Salaam.
Oh. Okay, basi kwa sababu tumepanga kwenda Dar es Salaam, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa kama tulivyopanga.
I swear to God that guy is going to regret ever knowing me. I will make him regret. I will finish him to the bone.
Kila mtu anatamani amfanyie kitu kibaya kwa kile ambacho ametufanyia, lakini na imani tukikutana naye ndo ataelewa.